Festival 2019 imekuja kuweka historia mpya. Tuliona 2018 Wasafi Festival ilikuwa imeua sana, tukategemea kwamba tuone labda haitofikia tena pale ambapo walifika 2018, ila wameonyesha uwezo ambao watu wengi wameshangazwa sana. Msanii Rayvanny ameonyesha uwezo mkubwa sana. Ukiangalia hivi karibuni ameachia ngoma zake ambazo zinaweza kuleta vibe kubwa sana kwenye show. Ukiangalia kama Tetema, ukija kuangalia Vumbi ambayo saizi inafanya vizuri sana. Cha kushangaza ni kwamba kama Vumbi imeachiwa tu wiki ngapi ambazo zimepita, ila kwenye show tumeona imeua sana. Watu kabla hata haijapigwa, ila bado watu walikuwa wanaililia, watu wanataka Vumbi, watu wanataka Vumbi. Sasa ilivyopigwa nyimbo ya Paranawe ambayo Rayvanny na Harmonize, watu wakamlilia sana Harmonize. Watu wakalia sana na kusema kwamba walichofanyiwa sio poa. Kwa nini Harmonize hajafika Wasafi Festival Muleba? Na kama pia Harmonize hajawahi kufanya show Muleba, kwa hiyo watu wa Muleba walikuwa na hamu sana na kuona performance ya Harmonize, ila kwa bahati mbaya wameikosa. Kwa hiyo walikuwa na hamu sana kumuona Konde Boy ndani ya Muleba. Waki ya ngoma ambazo Rayvanny ameonekana kuziperform vizuri sana ni moja ya Tetema, Chombo na Vumbi ambayo alipanda na Diamond Platnumz. Watu Muleba bwana wana vibe kama lote, kitu ambacho hata Wasafi wenyewe nadhani hawakutegemea. Watajua kwamba Muleba labda baadhi ya nyimbo nazo zitakuwa kama Tetema haikufika kule, ila imefika na watu wamepokea vizuri sana, kitu ambacho kimetushangaza kidogo kuona watu Muleba bwana wameonyesha support kubwa sana kwa Wasafi Festival 2019. Je, utafikiri kwamba kitu gani ambacho Harmonize amekikosa kwa Muleba? Naona kwamba amekosa kuonana na mashabiki zake ambao wanamkubali sana, na uwepo wake kwao wangekuwa imejenga furaha kubwa sana kwa wao, kwa sababu wanasikia tu ngoma zake na hawajawahi kumuona na kuwaimbia na nini. Hizo ndo story ambazo zimejiri kule Muleba. Wasafi Festival 2019 ndo ambayo inafanya vizuri sana. Nikumbushe tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Pia unaweza kutufollow Instagram, tunatumia kama Shingo TV, itakuwa poa sana.